WanawakeLive.
Karibuni Wadada Center. Mimi naitwa Esther, ni mfanyakazi hapa kutoka shirika la haki za wanawake kwenye mradi wa Wadada Center. Kwanza kabisa niwapongeze sana kwa maamuzi ambayo mmeyafanya, kwa sababu tunajua wadada wako wengi sana huko mitaani, lakini wengi wao kufanya maamuzi ya kuja kufanya kazi za ndani bado ni kama ina ukakasi kwao. Kuna namna tofauti tofauti ambazo wao wanaamini. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeamua kuchukua maamuzi mazuri kwa njia yote ile ambayo pengine ulisikia matangazo kwenye redio, uliambiwa na mwenzio, uliambiwa na rafiki yako, ukaona ni vyema na wewe uje Wadada Center ili tuweze kukuunganisha na ajira, umefanya vyema sana. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa maamuzi mazuri. Sisi hapa kama kawaida, mara nyingi tunapokutana pamoja kama hivi huwa tunakumbushana mawili matatu yanayohusu kazi zetu, kazi za nyumbani. Ninaamini kila mmoja wetu hapa ni mfanyakazi wa kazi za nyumbani. Hata mimi pia ni mfanyakazi wa kazi za nyumbani, kwa sababu pia sinaishi nyumbani kwetu ama naishi kwangu, na mimi ni mwanamke au ni dada kama nyinyi. Kwa hiyo mwanamke yeyote ni mfanyakazi wa kazi za nyumbani. Sawa eh? Tuna tofauti tu sasa hivi kwa sababu tunaenda kufanya kazi za nyumbani kwa watu wengine, na sasa imekuwa ni ajira. Tunaenda kufanya kazi tukitegemea mwisho wa mwezi tunalipwa. Tunafahamu tunapokuwa majumbani kwetu, unaweza kufanya kazi asubuhi mpaka jioni, lakini mwisho wa mwezi mama au baba anasemaga, mwanangu nakulipa basi mshahara. Au kwa dada umekaa au kwa shangazi, si unafanya tu kama sehemu tu uko tu nyumbani, hakuna malipo. Lakini sasa hivi umeamua kufanya, hii ni ajira kwako, kwa hiyo ina malipo ndani yake. Kwa hiyo karibuni, mmechagua sehemu sahihi, mmefanya maamuzi mazuri. Kwanza kabisa tunaanza kwenye majukumu ya kazi, ratiba za kazi. Usipokuwa na ratiba ya kazi, utajikuta unafanya kazi siku nzima, usipate muda wa kupumzika. Tunaelewana? Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachoenda kukifanya mara baada ya sisi kukuunganisha na ajira ama kukupeleka kwa mwajiri wako, omba sana akusaidie kujua ratiba ya kazi. Kwa sababu ile nyumba wewe ni mgeni, huwezi kufika ukajua kila kitu kwa siku moja. Kwa ni vizuri kujua ratiba ya kazi. Akupe ratiba yako ya kazi, akuelekeze ujue, na muda wa kawaida tu, hata kama sio dada ambaye unalipwa mshahara. Kwa mwanamke yote, binti yote ambaye anapenda kusimamia majukumu yake, muda mzuri wa kuamka ni saa 11 alfajiri. Mtoto wa mtu apigwi. Sisi tunaelewana? Ikitokea hata umemwadhibu kwa sababu ya msingi kabisa, labda alikuwa anasumbua kwenye kula, ukampiga mtoto wa mtu, ukamuumiza, pengine katika kukimbia akajigonga akapata na ngeu. Lengo lako alikuwa kwamba umpige umtoe alama, ulikuwa unataka tu umtishe ili aweze kula chakula, lakini umemuumiza. Unafikiri kama kituo tutakuelewa? Umepiga mtoto wa mtu, amepasuka kichwa, ameshtuka mkono, amevunjika mguu, umemfinya mwingine ana rangi kama huyu dada mpaka kabaki na alama hapo na makucha yako. Unafikiri mwajiri atakuelewa? Unafikiri atakupenda? Unafikiri atasema dada alikuwa anamfundisha mwanangu ale? Kama hamna mawasiliano, hamwezi kuambiana changamoto zenu. Uwe rafiki wa mwajiri wako. Sisi tunaelewana? Muheshimu, usimuogope kupitiliza. Kama kuna mahitaji yameisha, mfesi mama mwambie. Ikiwezekana hata siku tatu kabla, kwa sababu sio muda wote mtu anakuwa na pesa ndani. Kwa sababu wewe ndio dada. Kwa kama chumvi imekaribia kuisha, anategemea wewe ndio utakayemwambia. Sio asubuhi panafika dada hamna sukari. Hapo watoto wameshakaa kwenye meza wanataka kunywa chai. Unategemea atakuchekea? Lazima atafoka. Sisi tunaelewana? Mawasiliano yatakufanya wewe umwambie bosi wako vitu vingi vilivyokaribia kuisha kabla ya kuisha kabisa. Dada, gesi nimeona inakaribia kuisha. Mkaa dada unakaribia kuisha. Dada, mchele huu ni wa siku 3 4. Sisi tunaelewana?